We are in a different political dispensation where things are not done traditionally like he thinks. He thinks like William Ruto. William Ruto still thinks tribes. We are thinking differently as a generation. While we think about regions, we also think about various demographics, generations, professionals. William Ruto has lost everything he started with. The pillars that put William Ruto in power, number one is issues to do with the church. Number two, the major ethnic bases. Number three, hustlers. Number four, professionals. Number five, goodwill of the international community. He has lost all that. Secondly, now, what does he have as pillars? He has state violence. We saw it in Ol Kalou and various other places. Number two, looted funds that he uses to bribe, particularly ODM, because you can see the way they are behaving. I saw yesterday one member that I respect so much, our whip, our minority leader, Honorable Junet Mohammed, laughing at the house that Honorable Sifuna has built. This is an honest man. He doesn't need to build a bungalow with looted funds. He built a modest house, and for me, that is an extremely decent house for a senator. So it is distasteful for leaders to start looking at others from the lenses of how much money they have and what value of properties they actually have. Since 2023, first, Honorable Wandeto, you need to know, like the description you gave of my brother Javas is the exact thing I would say about him. Smart young man, wonderful friend. By the way, he's my personal friend. And we've come a long way. But he has to put food on the table. So he has to do what he has to do. Now, secondly, I want to first tell my brother Javas, you are lying live on TV. The numbers of university intake have dropped significantly. The same in TVETs. TVETs don't get capitation money. For the past 2 years, they have not gotten capitation money. So the numbers have dropped. So you need to do research. I've been sitting in the PIC committee before I was rudely chased from that committee. So the numbers of young people joining universities and TVETs have dropped. And what Honorable Wandeto wanted to talk about the TVET in his constituency and in mine is about capitation. Money does not come to those colleges. Number two, the issue of Nyota. It is not 820,000 people. It is less than 200,000 people. The first phase was 90,000, and the second phase, I think around the same number. Yeah. So it is a wonderful opportunity for young people to do business, but not well thought through. The initial plan, and again, this can be done by anybody. It is not William Ruto. It is a World Bank program. And focus here was initially to finance skills. If you're a plumber, you get some startup capital. If you're a welder, you get up some startup capital like that. But William Ruto messed it up because he wants to do populist politics. He's spoken about employment of teachers, which we appreciate. But do you know it was not done in the way it is supposed to be done? Members of parliament associated with William Ruto, those who have intimate associations with him, were dishing letters left, right, and center, employment letters. It was not properly done. My sub-county, on Wandeto sub-county, did not get the numbers they were supposed to get. Yes, we got something small, but that is not what was supposed to come to our sub-county.
How much were you supposed to get?
There are seasons we are supposed to get like 56 employment opportunities. We get like 29. Okay. Yeah, these other ones are used to bribe people. Now, defending government is like a broken record. That is why he has to keep repeating about the fertilizer, the employment, the mjengo young people, as if everybody else has done building and construction. What about the people in ICT? What about people who studied economics? What about, you need to get out of that. Everybody in Kenya, every young person in Kenya is not a mjengo person, and we need to realize that. The other thing we need to talk about is that, political competition is not a suitability contest. You say that William Ruto is more suitable. It is a popularity contest where you lure people to your side.
William Ruto can tell us about these projects he's doing. Like Edwin Sifuna says, and Fred Matiang'i, everybody else getting an opportunity will do that. That is the work of government. This money is not from Sugoi Farm. This money is from our taxes. You have to do that. But the creativity, like Honorable Wandeto said earlier, the businesses, the projects we are talking about, it is about lining up some people's pockets. It is not about the well-being of Kenyans. Focus right now should be around affordable and accessible healthcare, which we don't have. Yeah.
But you said that this is all about money on the part of the presidency.
Yeah.
But for them, okay.
For them. For them. Yeah.
But factually, it's when the Prime Minister was alive, the late Prime Minister, that this union was born with the president.
Raila Odinga.
So it's not a union that was born after his death.
Yeah, it was born purely to stabilize the country. You remember the revolution of the Gen Zs in June 25 of 2024? That is why Baba got into government, to purely stabilize. But now the ideals of ODM, the principles of ODM, they've been shelved. These people are living on borrowed values. They line up in State House to pick up money for weekend rallies and weekend empowerment programs. But that aside, I heard my brother here, Bigambo, talk about, Governor Orengo is an absentee governor. Governor Orengo every week is in his county doing his stuff. At his age, in his 70s, he's able to actually do the job he's supposed to do and politic. Just like every other governor, he is blind because he can't see these other governors who are constantly singing two-term and supporting William Ruto, and they are underperformers. Governor Baraza, the governor from Busia, and even the governor of Lusaka, who bought wheelbarrows for huge amounts of money. We know these governors and whatever they do out there. Number two, Bigambo, you can't tell us that Sifuna has not received endorsements from leaders in Western Kenya. Musikari Kombo endorsed Sifuna. Mzee Awori, at his age, has endorsed Sifuna. Amos Wako endorsed Sifuna. Fred Gumo has endorsed Sifuna. Bufoli Wakoli has endorsed Sifuna. Wamunyinyi has endorsed Sifuna. Ambwere from Vihiga has endorsed Sifuna. Who else do you want? Wetangula. Wetangula is finished. They are vanquished. Wetangula and Mudavadi are finished. They have no opportunity to get up again. And I wonder why William Ruto needs them. That is why you see Wetangula is busy in the rest of the country, but can't do anything in Bungoma and Western. Look here. We had a by-election in Moses Wetangula's ward, where he votes. We crushed him with the support of Honorable Majimbo Kalasinga, Jack Wamboka, and our team in Linda Mwananchi. So you cannot tell us that Sifuna needs certain endorsements to get there. And
Nataka kuongea hii mambo ya Edwin Sifuna. Nataka kuambia hawa watu kwamba hawa Wakenya wameshakubali Sifuna. Wakenya wamekubali Sifuna na hakuna kitu itasimamisha Wakenya. Wakenya walikuwa wanatafuta mtu ambaye ako na tabia za Raila, spirit ya Raila. Unajua akina Ruto wanafikiri, akina Ruto na akina Oburu Odinga, they think they buried Raila's spirit at Kang'o ka Jaramogi. Wanafikiria walizika spirit ya Raila Kang'o ka Jaramogi. Raila spirit was never buried. Raila spirit is alive. Spirit ya Raila iko alive. Ruto saizi anashtuka, anaona ala, kumbe spirit ya Raila iliamuka. Ruto, haukuzika spirit ya Raila. You never buried Raila spirit. Spirit ya Raila imeamuka na spirit ya Raila inazungukia katika kijana ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna. Spirit ya Raila ilimwangukia and there is nothing you will do about it. There is nothing you will do about it. Wakenya wameshakubali Sifuna kwa sababu Sifuna anaongea mambo ambayo yanahusu Wakenya wanyonge, mambo ambayo Raila alikuwa anaongea. Alafu wanakuja kudanganya huko Western ati wanataka kufanya Oparanya kuwe running mate. Sisi sio wajinga, we are not fools. We are not fools. We are not boarding. Ati huyu mtu anaitwa amejaa ulimi kwa mdomo, huyu anaitwa Oparanya, mnataka kumfanya kuwe running mate ili kututoa kwa ile focus tuko nayo We are chasing an antelope bwana. Sisi tunafukuza swara. Hatuwezi kuwa tunafukuza swara mnakuja kutuambia sasa mtatupatia panya ama sungura. We are not boarding. Hiyo hatuwezi ingia kwa hiyo conmanship. Mumeahidi Wetangula mkiwa Bungoma, mnaahidi Wetangula atasucceed Ruto 2032. Mkija Vihiga mnaahidi Mudavadi atasucceed Ruto 2032. Mkifika Kakamega mnaambia Oparanya atakuwa running mate wa Ruto. Mkienda Kisii mnaambia Simba Arati atasucceed Ruto 2032. Mpaka Simba Arati amekuwa mwendazimu, anazunguka na maguni Kisii town, kwa sababu ati Ruto alimpromise yeye atakuwa nini, atasucceed Ruto. We are not buying. Sisi Waluhya sio wajinga. Waluhya tumekuwa na makamu wa rais, tumekuwa na makamu wa rais Michael Kijana Wamalwa, tumekuwa na makamu wa rais Moody Awori, tumekuwa na makamu wa rais Musalia Mudavadi. Hatuhitaji makamu wa rais saa hii. We are not interested. We are not interested. Hatutafuti makamu wa rais. The problem of the Luhya community is not a deputy president. We are not seeking for a deputy president. Tunatafuta rais ambaye atakomboa Kenya. We are looking for a president who will reduce the burden of taxation on Kenyans. That is the president we want. Hata kama sio Sifuna, bora tu rais ambaye atapunguzia Wakenya mzigo wa ushuru, mzigo wa taxes. That is the president we are looking for. Hatutafuti deputy president, kwani Oparanya akiwa deputy president wa Ruto, Ruto atapunguza taxes? Sisi tunataka hizo vitu za Oparanya, hiyo upuzi, hiyo conmanship. Ruto ametuma Junet Mohamed ende udanganye watu wa Kakamega. Junet Mohamed, sisi sio wajinga. Mbona hiyo kama hiyo running mate ya ukweli, wewe Junet Mohamed siuchukue wewe kuwa running mate ya Ruto, ama mpatie Gladys Wanga. Waluhya ndio mnakuja kudanganya. Wewe Junet Mohamed, wewe hutaki kuwa running mate, unatafutia Oparanya, wewe hutaki kuwa running mate. Si mlikuwa mnataka Gladys Wanga kuwa running mate? Nini imefanyika? Mmegeuza akili mkaona Muluya ndio mnataka kuwa running mate. Ni uongo, ujanja. Kama mnataka tujue kweli mnamaanisha chenye mnasema, kwanza fanyeni Oparanya kuwa party leader wa ODM ndio tujue. Fanya Oparanya kuwe party leader wa ODM ndio tuamini hiyo upuzi yenye mnatuletea. But sisi jamii ya Mulembe tumeamua and we are not turning back. Sisi tuko na mtu anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Vitu za akina Oparanya na running mate yao, we are not interested. We are not boarding. Ruto, tafuta mtu mwingine apelekee hiyo running mate. Sisi hatutaki. Tanda patia Gladys Wanga ama patia Junet ama Kindiki akae nayo. Waluhya hatutaki bwana, hatutaki hiyo kitu. We don't want. Wache kutuletea hiyo puzi bwana Ruto. We don't want a running mate in Western. Alafu huyu Junet Mohamed, for the first time Junet Mohamed ametangazia Wakenya kwamba wabunge walihongwa kuimpeach Rigathi Gachagua. Junet Mohamed anataka Wakenya wajue kwamba Ruto aliwahonga kwa bunge kuimpeach Gachagua. Hiyo ni impeachment gani inafanyika katika nchi wabunge wanahongwa? Asante Junet Mohamed kwa kuambia Wakenya kwamba nyinyi mlihongwa kuimpeach Gachagua. Kumbe Gachagua hakukosa. Kumbe hakukosa. Na Junet Mohamed tunaona hivi karibuni utaropokwa, utuambie mambo mengi. Utatuambia mpaka vile Raila alikufa. Junet, hivi karibuni utatuambia. Hivi karibuni Junet utatuambia vile Ruto alinunua ODM. Wewe ni mzuri sana, ikifika mahali pa kuropoka unaropoka. Ile kitu hatutaki ni hiyo kitu ya deputy president, we don't want. Na Junet Mohamed tumeona ukiongelelea nyumba ya Sifuna. Just because Sifuna has got a modest house, mnamchekelea. Hivyo ndio mliyefanya huko Ol Kalou, mkaita huyo candidate wa DCP Chokora, mkamuita Chokora ule candidate wa DCP Ol Kalou, mlimuita Chokora, mkasema yeye hana pesa, ni maskini, na yeye ndio aliwashinda, aliwapiga ile mbaya. Huyu Sifuna mnamcheka saa hii, mnasema hana pesa, mnasema Sifuna hana nyumba mzuri. Sifuna's house, modest house. Sifuna's modest house is a symbol of humility and integrity. Sifuna's modest house Is a symbol of humility and integrity. Huwezi enda kujenga palace mahali ambapo majirani wako wote wana struggle kuweka chakula kwa meza, wewe unaenda kujenga palace. Sifuna alijenga nyumba modest to resonate with his neighbors who are struggling to put a meal on the table. Sifuna, wewe Junet, wachana na Sifuna. Nyinyi mulifukuza Sifuna ODM, tena bado mnamuongelea, mnamfuata tu Sifuna, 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 nyefu nyefu, nyefu nyefu. Wachene Junet Mohamed, wewe na hiyo ODM yako wachaneni na Sifuna. Ni nini mnadai Sifuna? Sifuna ako na nini yenu? Si mlimfukuza ODM na akatoka akawachana nayo. Wachaneni na yeye. Mbona mnazidi kumuongelea kumuongelea kila saa? Sifuna, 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 Sifuna. Na kuna wakati Ruto alisema, if you want to succeed in politics in this country, you must be chased from ODM. Ruto was chased from ODM, he became a president. Sifuna has been chased from ODM, he will become a president. Sifuna atakuwa rais mkiona, kwa sababu Sifuna ile mambo Raila alikuwa anaongelea ndio Sifuna anaongelea. Unajua nyinyi mlifikiri, you thought you buried Raila spirit at Kang'o ka Jaramogi. Mlifikiri mmezika spirit ya Raila Kang'o ka Jaramogi. Saa hizi ndio mnashtuka, kumbe spirit ya Raila bado iko hai. Raila spirit is still living. Spirit ya Raila bado inaishi, na hiyo spirit ndio inatembelea kwa Sifuna. Hiyo ni spirit ya Raila Amolo Odinga. Nyinyi mlifikiri mlizika spirit ya Raila Amolo Odinga kule Kang'o ka Jaramogi. Saa hizi Sifuna ndio huyu anawatoa jasho. Mpaka Ruto jana anakimbia anaenda kule Busia kutengeneza karali huko ya Wateso ati kukaunta Sifuna. Ruto, wewe utawezana na Sifuna hata na hiyo pesa yako yote, hata na state machinery hutaweza Sifuna, hutamuweza. Na Sifuna hana pesa. Kule Kiminini mlipatia watu 1,000 moja, 1000 each, wasiende kwa rally ya Sifuna. Wale watu mlipatia 1000 each, wakaenda kwa rally ya Sifuna, wakaambia Sifuna, tumepewa 1000 each, tunataka tukuchangie 200 200, leta carrier bag. Sifuna akachukua carrier bag wakaweka ndani 200 200. Na hivyo ndio tunataka tufanye Western. Nyinyi mlete pesa tu. Akina Oparanya leteni pesa. Akina Gavana Barasa leteni pesa. Akina Otuoma leteni pesa tunataka. Na hiyo pesa mkitupatia tutachangia Sifuna. Hiyo ndio kwa sababu those are our taxes. Ni taxes zetu ambazo mmeiba, sio zenu. That is our money. Nyinyi tuleteeni pesa. Leteni pesa, akina Oparanya leteni pesa. Na hiyo pesa ndio tutachangia Sifuna. Tutatuma kwa paybill ya Sifuna. Those ones are our taxes. It is sio pesa yenu mnauza mayai, ni taxes zetu. Kwa hivyo mimi nataka nimalize kusema hivi. Hii tsunami ya Edwin Sifuna ni tsunami ambayo hakuna mtu ataisimamisha Kenya hii isipokuwa ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anaweza simamisha. Ruto hawezi. Hakuna mtu mwingine anaiweza. Na hii tsunami ndio itakomboa Kenya. Na sisi kama Wakenya tumeamua hatuwezi ngoja. Sio lazima president aende two terms. Hiyo mambo tumekataa. President kama amefanya mbaya amalize one term nyumbani. Kama Wakenya tumeamua, and we want to set that record in Africa. We want to set that record. Mpaka Ruto anatuambia mambo ya manyumba Western. Western region, kwa kaunti nne za Western, jamii ya Mulembe, housing has never been our priority. Mambo ya nyumba sio shida Western. Housing is not our priority in Western. Shida yetu ni uchumi yetu, viwanda zetu. Watu wanataka income kwa mifuko, wajijengee nyumba Western. Sisi sio watu wa kuja kujengea manyumba, tunatujengea magorofa ati sasa sisi tuhame kutoka kwa mashamba zetu tuende kwa hizo magorofa umetujengea. Wache kutufanya maskini ndio utujengee nyumba. Tunataka rais mwenye atachukua afufue viwanda ya sukari, pesa ingie kwa mifuko ya Waluhya, wajijengee manyumba wenyewe. Our priority is not houses in Western. Our priority is not houses. Na mimi namaliza kusema hivi, mpaka unatuambia Bwana Ruto unatujengea Mau Rironi Summit Road.
Mau Rironi Summit Road. Unaambia Waluhya unawajengea Mau Rironi Summit Road, na Waluhya hawezi enda nyumbani siku hizi kwa sababu ya gharama. During Easter hakuna Waluhya walienda country bus, vile wanaendanga kujaa, hakuna wale walienda. During Christmas hakuna wale walienda, kwa sababu mlimaliza Waluhya, watu hawana pesa, hawezi enda nyumbani. Ndio unasema unawajengea Mau Rironi Summit. Tena Mau Rironi Summit ujengei Waluhya, unajengea Wakikuyu. Mau Rironi Summit iko kaunti mbili, iko Kiambu na Nakuru, inaishia Nakuru. Sasa unajengea Waluhya, wale watu watatumia hiyo barabara ni Wakikuyu, magari zile tunapanda ni za Wakikuyu, na unadanganya sisi Waluhya, unatujengea barabara. Na namaliza kwa kusema 2027 tumeamua ni Edwin Watenya Sifuna, na Wakenya wacha hao watu waendelee kututusi. Hata Duale amesema Wakikuyu ni mafisi na amesema hawezi kuapologize. Ruto amesema Waluhya ni watu wa kupiga tu Isukuti Shopping Center. Tumekubali sisi Waluhya ni watu wa kupiga tu Isukuti Shopping Center kwa sababu hatuna kitu ya kufanya, tumebaki maskini, uchumi yetu imemalizwa, viwanda zimemalizwa, na hiyo Isukuti tutapiga kila siku mpaka siku ile Ruto atatoka kwa ofisi. Sisi waache tupige Isukuti Shopping Center. Endeleeni kututusi, endeleeni kutusi Wakikuyu ati mafisi, endeleeni kututusi kabisa, kwa sababu when the gods want to destroy you, they must make you mad first. Na mimi namaliza kusema ni Edwin Watenya Sifuna, na kama bibi yangu na watoto wangu sitawalazimisha kusupport Edwin Watenya Sifuna, but nitawapatia only two choices: to leave my house or to support Sifuna. Asanteni na Mungu awabariki.